Nimkaribishe Pastor John Sembatwa. Kitu nilichomuomba tu kwamba mtumishi wa Mungu, naelekea kwenye social media platforms ambazo basically zitakuwa ni za huduma tu, ni za mafunzo tu. Kabla sijatuma chochote, kabla ya kuposti chochote, hata tukio letu hili bado hatujaingia online, kwa sababu mimi ninaamini Mungu akiwa kwanza, hakuna kitu changu kitakachokwama. Baada ya kuwekwa wakfu na mtumishi wa Mungu, basi tutaweza kushare link ili wengine waliopo nje na hapa waweze kuona, na mtumishi wa Mungu niko tayari kutumika katika shamba la Bwana. Amen.
Tusimame. Ukisoma kwenye Biblia, sehemu kubwa ya mwanaume na mwanamke, utakuta sehemu kubwa ya mwanamke ni ya katika ongezeko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naamini Godly Woman Learning Club itawafikia wanawake wengi na wengi wata experience ongezeko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii pia yani ikupe appetite na wewe pia ambaye ndani yako you have something chenye kuleta impact kwenye jamii yetu hii. Bwana Yesu asifiwe. Challenges are there. Kwenye maisha huwezi kuskip challenge. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kimoja nakipenda sana kwenye maisha yangu. Kwa wana science, mimi sijasoma science, mimi nimesoma arts. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nimekuja kuishia kwenye kazi ya kuongea hii. Mapigo ya moyo ya mwanadamu yanapokuwa yanapiga ni ishara ya kwamba huyu mtu ana uhai. Yanapoacha kupiga, maana yake hakuna uhai. Wanawake ni watu ambao mnakutana na changamoto kubwa sana. Kadri unavyokutana na changamoto kwenye maisha yako, jua bado uhai upo na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto zimetufikisha leo kuwa na kokwa, tena sio kokwa la hizi mbegu za kizungu, huyu ni kokwa la kienyeji. Zimetufikisha hapa tulipo. Kwa hiyo unapoenda kuweka wakfu leo, yamkini wewe una kitu ndani yako, usikilaze, hakikisha kinakuwa active. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake wengi wa kirokole mmepoa, wengi mna vitu mnavilaza, lakini wana wa duniani wanaamka tu, sio wana kichani patigara, wana nini, na vinafanyika na tunaviona. Bwana Yesu asifiwe. Una idea, una nini, muombe Mungu, tafuta guidance. Chochote kikianza under God influence, lazima kitake off. Amen. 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 Mgeukie mwenzako mwambie una nini wewe. Mgeukie vizuri mwambie una nini wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaanza na kile ambacho unacho. Yamkini wewe ni boss, yamkini unafanya kazi yako vizuri kabisa, unaamka asubuhi unawasha gari, unaenda kazini. Lakini yamkini una kitu kingine nje ya kazi unayoifanya. Na iko kitu kingine Biblia inasema kipawa ni kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema na kila anayekigeukia hufanikiwa. Una nini ambacho kimebeba mafanikio yako? Na kuachia neno hili leo, una nini? Mgeukie jirani yako, una nini? Bwana Yesu asifiwe. Una nini? Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya wingi wa rehema zako na asante kwa ajili ya fadhili zako. Moyo wangu unakuadhimisha Mungu uketie kwenye kile kiti chako cha rehema. Moyo wangu unakutukuza Mungu ambaye duniani umeweka miguu yako, na sio watoto wako siku zote tuna submit kwenye hiyo miguu, kwa sababu wewe ndio Alpha na Omega, wewe ndio source, wewe ndio asili na wewe ndio chanzo ya kila kitu. Asante kwa ajili ya tarehe 1 mwezi wa 5. Asante kwa ajili ya mtoto wako Margaret. Asante kwa sababu ya vision hii kubwa ambayo Mungu umeiweka ndani ya moyo wake.
Lakini Mungu, vision hii haikuishia kwenye moyo, ilienda paka kwenye nafsi, kwa sababu katika nafsi ndio kuna utayari, katika nafsi ndiko kuna dhamira, katika nafsi ndiko kuna maamuzi, katika nafsi ndipo kuna hisia za mtu kuona ya kwamba anatakiwa afanye vitu gani. Na yeye Mungu ulizungumza na yeye akiwa katikati ya changamoto ambazo dunia isingeweza kumjibu pasipo wewe Mungu kufungua kinywa chako na kuzungumza. Na wewe Mungu ukazungumza naye. Na wewe Mungu ulinitumia mimi kumpa neno katika hali tuliokuwa tunazungumza, kwa sababu alikuwa amekata tamaa, lakini ndani yake ana kitu. Baba, leo hii moyo wangu na kuadhimisha kwa machozi. Leo hii moyo wangu na kuadhimisha Mungu wangu. Wewe ni Mungu ambaye haulali. Wewe ni Mungu ambaye nilimwambia neno hili ya kwamba 2 Samuel 22:37 ya kwamba ni wewe Mungu mfanyiziaye mtu nafasi na wala miguu ya huyo mtu waga haiwezi kuteleza. Nimwambia Mungu akikutengenezea nafasi atakupa hatua, na Mungu umempa nafasi, na kwa kuwa katika nafasi ambayo Mungu unamtengenezea mtu kuna authority, kuna power na kuna responsibility na kuna opportunities. Mungu leo unadhihirisha hilo katika maisha ya mtoto wako Margaret. Leo unadhihirisha hilo e Bwana. Na mimi Mungu nazungumza na dunia, dunia yenye mabara mengi zaidi, ya kwamba dunia ipokee kipawa kilichopo ndani yake, ya kwamba dunia ipokee kipawa kilichopo ndani yake. Kipawa kipokelewe katika hii dunia. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Kipawa hiki kikampe association na watu mbalimbali katika hii dunia. Maana kipawa kinapotengeneza outcome, kipawa hufungua malango mbalimbali, na malango yanapofunguka kupitia kipawa, Mungu umketisha mtu juu ya mlima na sio chini ya mlima. Father, I pray in the mighty name of Jesus. I pray in the mighty name of Jesus. I pray in the mighty name of Jesus. I pray for the association. Mungu nafungua malango ya association. Let our God be the first woman in this country ambaye Mungu atafikia watu katika mabara mbalimbali, ambaye Mungu hatapoteza focus, hatapoteza focus, hatapoteza focus. Wakati dunia inalazimisha watu wapoteze mwelekeo, yeye Mungu akasimame pasipo kupoteza mwelekeo. Wakati dunia inalazimisha watu watoke kwenye laini, yeye Mungu akamsimamishe katika laini. Father, I pray. Karaboso korimanda ya manda rikotokorobo shataramanda rabaya. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Mungu umempa kinywa cha kuzungumza. Father, nime experience in my life for having voice of authority. Mungu, nime experience kuwa na voice of authority. Father, I impart her today with the voice of authority. I impart her today with the voice of authority. With the voice of authority. With the voice of authority. Receive the voice of authority whenever you stand. Popote utakaposimama, voice of authority itakutofautisha. Utakapokuwa una declare vitu kwa wakina mama, kwa mabinti, wata experience the God encounter, waka experience encounter kutoka juu mbinguni. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Father, I pray, I pray, I pray. Mungu, hakuna meza inayoandaliwa pasipo kipawa kumketisha mtu katika meza. Mungu ukamketishe katika meza, ukamketishe katika meza, ukamketishe katika meza, ukamketishe katika meza, ukamketishe katika meza ambazo Mungu atazungumza, ambazo Mungu watu wataona the wisdom iliyoko ndani yake. Mungu, natamka ya kwamba huduma ulioweka kwake ina sehemu mbili, ina sehemu ya kuwa kiumbe hai cha kuleta uhai kwenye maisha ya watu, lakini utamtumia atajenga taasisi imara ya kina mama ambayo Mungu itakuwa inatoa mafunzo katika jina la Yesu Kristo. Yamkini Mungu yeye haioni taasisi, lakini Mungu mimi naiona taasisi ndani yake, naiona taasisi itakayoletwa na huduma iliyoko ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Mungu, Daudi akasema, umenipandisha ukaniweka juu panapo Nafasi, kwa sababu wewe Bwana umependezwa na mimi. Na mimi Mungu naomba leo hii, Mungu nikutumikiaye, Mungu nikutumikiaye kwa machozi, ninakuomba na yeye umpandishe, umweke hapo kwenye nafasi, umweke hapo kwenye nafasi, sababu Mungu umeangalia moyo wake, amekaa na kajitengeneza na akatafuta mwelekeo kutoka kwako, na saa imefika e Bwana, chakula kimeiva kwa ajili ya kuleta matunda makubwa katika taifa hili na nje ya taifa hili. Mungu koroko shatarabasataya. Mungu, dunia imejaa watu wenye depression, imejaa watu wenye stress, imejaa watu ambao wanataka kujiua, imejaa watu ambao hawana matumaini tena, lakini Mungu kamtumia with the voice of hope, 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 with the voice of hope. Mungu aliye hai, dunia inaangalia Instagram several times, inaangalia Facebook, inasikiliza TikTok, inaangalia YouTube, watu wanasoma kwenye Twitter. Father, I pray in the mighty name of Jesus, chochote atakachokiashiria kwenye mitandao ya kijamii, chochote atakachokiashiria kwenye platform, watu wasichukulie kikawaida, bali kikaponye, bali kikarudishe wanawake kwako, bali kikaifungue kurasa mpya kwa wanawake. Koroboshata ramasandaya korimanda ramando roboshanda koribosha papa. Baba Mungu aliye hai, ikiwa wana wa uovu wanaweza wakatuma vitu na vikasambaa vikaharibu, how about her, my Lord? How about her, my Lord? Father, I pray, Father, I pray in the mighty name of Jesus, ya kwamba cha kwake akikituma, cha kwake akikiachilia, kitaenda mbali. Wengi wataview, wengi wataweka kwenye status, wengi watakisoma, wengi kitawaletea matokeo makubwa. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Yesu, ulitembea juu ya maji na ukuzama. Petro alipojaribu alizama ukamwokoa. Father, I pray yeye akapite kwenye njia ambazo wengine walizama hawakuinuka, lakini kwa sababu Yesu ameamua kukupa heshima mtoto wako, kwa sababu ameamua kukukili wazi na dhahiri, yeye asizame mahali popote, yeye asizame mahali popote. Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, hautazama mahali popote. Biblia inasema palikuwepo pana njia, na katika hiyo njia hakuna aliyekuwa anapita, sababu palikuwepo na mapepo mawili yaliyokuwa yanasumbua, lakini Yesu alipita na aliwakomboa wale watu waliokuwa na hizo changamoto, akatoa zile evil spirit. Kuna mahali ambako utaface spiritual battle, kuna mahali ambako utaface aibu, utaface fedhea, lakini I have seen God in my life, nikipita kwenye njia ambazo ni ngumu na ananipitisha. I pray, me as your mentor, I pray utapita kwenye njia zilizo ngumu, you won't fail. Njia hazitakutoa kwenye focus, bali wewe utazibadilisha njia. Ikiwa Yesu alipita kwenye barabara ambayo wengine walishindwa kupita, I pray iwe ni barabara ya taifa, iwe ni barabara ya dunia, iwe ni barabara ya madhabahu za familia, madhabahu za ukoo, madhabahu za dunia zenye kuangusha wanawake wenye vipawa, wewe uta cross over in the mighty name of Jesus. Wewe uta cross over in the mighty name of Jesus. Wewe uta cross over in the mighty name of Jesus. Wewe uta cross over in the mighty name of Jesus. Wanawake wakakuone ya kwamba wewe umebeba neema ya kubadilisha maisha yao. Wanawake wakaone ya kwamba umebeba neema ya kuleta impact. Mungu akupe neno la maarifa, wakikufuata kwa ajili ya counseling, ukawape ushauri na maombi yenye kuleta matokeo. Nenda ukawe kibebeo cha wanawake, nenda ukawe mkunga wa kuzalisha wanawake, nenda ukawe mkunga wa kuzalisha wanawake. Wako wengi wenye vipawa wamelala, wako wengi wamekata tamaa, ziko ndoa nyingi Kwenye hali mbaya. Wako wengi watafutao uzao, wako wengi hawajui wataolewa vipi. Nenda ukawabadilishe, nenda ukawabadilishe. Hii platform ikawabadilishe, hii platform ikawalete kwako, hii platform ikawalete kwa Mungu. Wakija kwako wapeleke kwa Mungu. Wewe mwanadamu hauna majibu, lakini Mungu kampe the first priority. Ukimpa nafasi ya kwanza atakupa majibu. Ukimpa nafasi ya kwanza atakupa majibu. I speak live of life. I speak live of life. I speak live of life. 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 I speak life. Kwenye huduma yako I speak live of life. Kwenye huduma yako I speak life. I speak life. I speak life. Huduma yako itakuwa ni covering. Itakuwa ni covering ya wanawake wengi. Itakuwa ni covering ya wanawake wengi. Itakuwa ni covering ya wanawake wengi. Itakuwa ni protection ya wanawake wengi. Na kutamkia leo, nenda ukafungue ofisi. Nenda ukafungue ofisi. Nenda kafungue ofisi. Kafungue ofisi. Mungu ana haja na wewe. Wakati umefika, kipawa kikakuinue, kipawa kikakuheshimishe. Mungu akazidi kukupa vitu vyenye quality. Mungu akupe huduma yenye quality. Mungu akupe huduma yenye quality. Mungu akakupe huduma yenye quality. Not below the standard. Hauta operate below the standard. Namaliza kwa kusema you are too loaded to be under the cover. You are too loaded to be under the cover. Kuanzia leo nenda kwa ujasiri. Nenda kwa ujasiri. Nenda kwa ujasiri. Neema ya Mungu ni kubwa mno. Jesus. Nainua
Na kuinulia mikono yangu juu,
mikono yangu,
mikono yangu nainua juu, mikono yangu nainua juu, ninakusifu na kushukuru, na kuinulia mikono yangu juu,
inua juu. Mikono yangu,
mikono yangu nainua juu, mikono yangu nainua juu, ninakusifu na kushukuru, na kuinulia mikono yangu juu,
mikono yangu
mikono yangu
inua juu,
nainua juu, mikono yangu nainua juu,
mikono yangu nainua juu, ninakusifu
ninakusifu na kushukuru,
na kushukuru. Sataradaya
na kuinulia mikono yangu juu,
shikarahu. Neema ya Mungu, Yako Bwana.
Inauisha roho yangu.
Ninakusifu.
Ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu. Hallelujah, thank you, Jesus. Hallelujah, thank you, Jesus. Hallelujah, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost.
Father,
Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost.
in the mighty name of Jesus.
Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost.
Lord, I pray
Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. Hallelujah, Jesus. Thank you, Holy Ghost.
Failure haitakuwa sehemu ya GodlyWoman Learning Club.
Thank you, Holy Ghost. Kora mama shekere bobo sekana na mama.
Failure haitakuwa sehemu ya Godly Woman Learning Club.
Raba sheke tekere bona mana mama mama. Loma shekere bobo seka.
Hii movement itaenda kila mahali.
Amen. Hallelujah.
Na mimi Mungu wa haki, kwa moyo wa machozi na unyenyekevu, ninaiweka wakfu siku hii ya leo kwa neno hili la Samuel 2, Samuel
Kora baba sheke tekere Thank you, Jesus. Kora mama shatara bo sekana. Kora baseke.
wa pili 22:37, ukamfanyizia nafasi hatua zake, wala miguu yake haitateleza.
Thank you, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord.
Kwa jina la Mungu Baba, Bwana Mungu aibarikie na kuilinda Godly Woman Learning Club. Bwana aiangazie nuru ya uso wake na fadhili.
Amen.
Bwana ainulie uso wake na achilie amani.
Amen.
Nami naweka wakfu siku hii ya leo tarehe 1 mwezi wa 5 na kumkabidhi Margaret jukumu hili, jukumu lililo kubwa lakini ambalo litafanikiwa kwa uwezo wa Mungu, na neema ya Mungu itoshayo ikamuongoze na kumtetea na kumpigania.
Amen. Kora. Hallelujah. Hallelujah.
Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Thank you, Jesus.
Amen.
Woo! Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Tumshangilie Bwana kwa makofi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amen, amen, amen.